Dada, kifupi nimechoka sana. Yaani nimechoka kweli kweli. Maana nimeenda kuulizia pale dispensary dawa tulizoandikiwa na dokta zile. Kumbe ni 150,000.
Kiukweli mdogo wangu, nakata tamaa ya kupona.
Dada, yani sio kama nilivyosema kwamba ni 150,000 kwamba wewe ndio ukate tamaa ya kupona, hapana. Yaani kifupi ni hivi, mimi hiyo 150,000 sasa hivi nitatoka hapa nini nikaitafute na kuhakikishia dada yangu. Nini nikaitafute na nitaileta. Utaenda kupona. Mimi nitaenda kuhangaika popote kabisa. Dadangu unapona, wala hata usijali. Nitaipata hiyo 150,000.
Laki na nusu mdogo wangu utapata wapi? Kama kodi tu tunadaiwa 20,000 tu, laki na nusu tunaitoa wapi?
Dada nisikize dadangu. Na hata hivyo na rafiki yangu Blai nadhani unamjua. Hapa itabidi nitoke hapa niende kwa Blai. Maana wao kuna matatizo waga ananisaidia. Na hilo nadhani kabisa anaweza kanisaidia. Mimi nitarudi na hiyo hela. Yaani ukiniona tu nimefika hapa basi hela hiyo ninayo mkononi.
Kweli
Kweli dadangu nakuahidi hivyo.
kabisa, rudi tu nyumbani mdogo wangu.
Dada mimi siwezi nikashinda dada, mimi ni mwanaume. Na kuhakikishia mimi naleta hizo dawa, naleta. Dadangu ushinde salama. Narudi dada sasa hivi hapata sio muda. Narudi na hiyo hela.
Haya.
Lai. Lai. Njoo bwana. Nani chozi hapa? Chozi.
Pita ndani.
Unadhani nje? Hamna, unadhani hata jambo la kukaa ndani basi. Njoo tu mara moja.
Niambie kaka.
Fresh. Da, yangu huko nyumbani sio kwema. Kwa sababu jana usiku nilishindwa kuja kuongea hapa. Kwa sababu nilibana sana na matatizo ya dada yangu. Kama unavyojua, dada yangu anasumbuliwa na tumbo. Jana usiku mida kama ya saa 8 hivi, dada yangu nilimpeleka hospitali. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Kama kawaida hali yake ile ya tumbo. Lakini jana ilikuwa imezidi. Nikamwona nimpeleke hospitali, ndio maana hata sikuja kugongea mlango, sije ukashangaa. Na hata hivyo tumerudi asubuhi mida kama saa 4 hivi, na kurudi kwetu ukosefu wa hela, umeona umekosekana. Na dokta pale ameniandikia dawa. Karatasi ninayo nyumbani pale. Na nilipoenda kuulizia dawa zinauzwa 150,000. Umeona bwana. Sasa nikasema ngoja kwanza nije kwa ndugu yangu hapa, nije kukuomba hiyo 150,000 kama utakuwa nayo, niende nikanunue hiyo dawa. Na dokta alichoniambia kingine, inatakiwa aanze kutumia ndani ya masaa 24, yani leo. Akikosa hiyo dawa hali yake itazidi kuwa mbaya zaidi tofauti na sasa hivi. Kwa ndugu yangu nakuomba sana, naomba unisaidie ili nikamuokoe dada yangu.
Nisikilize bwana Chozi. Kwanza usitumie nguvu kubwa sana kunielekeza matatizo ya dada. Mimi nafahamu vizuri matatizo ya dada, lakini sikutegemea kwamba lingekuwa kubwa kiasi hiki. Mimi nikuahidi kitu kimoja. Kwa sasa hivi sina pesa, ila nitapambana ninavyopambana, hicho kiasi cha pesa kitapatikana. Kwa sababu mimi kuna mtu ana pesa yangu na kaniahidi kwenye mida saa 6 saa 7 atanipa hiyo pesa. Akishanipa tu mimi nitachukua nitakupa wewe ili tukamsaidie dada yetu. Kwa hiyo by saa 7 au saa 8 we nitafute, mimi nitakupa hiyo pesa yote, tutamaliza matatizo. Wewe ni ndugu yangu,
Kaka, ndio maana mguu wa kwanza nimeanza kuja kwako. Nashukuru sana ndugu yangu.
huwa na amani sana, sisi ni ndugu. Sijui ushanielewa. Huwa na amani sana. Mimi tatizo lako nimelibeba kama ndugu, na ningekuwa sina ningekwambia sina. Nakwambia hivi, wewe njoo na ukinikosa nipigie, yaani saa 7 mpaka saa 8 mida hiyo, kwa sababu mimi kuna mtu ana pesa yangu.
Kaniahidi mida hiyo atanipa pesa. Kwa hiyo kama nitakuwa sijarudi, nitakupigia simu kujua wapi tukutane. Kama ni ukija nikiwa nimerudi, mimi nitakuita. Sio, umenielewa?
Blai, nashukuru sana.
Basi kuwa na amani. Mimi nilikuwa napika pika ndani.
Haina shida bwana. Mimi ngoja niendelee nikakae naye pale.
Karibu. Wewe kuwa na amani, wewe pumzika. Ni maisha hiyo.
Bwana Blai, nashukuru bwana ndugu yangu bwana.
Napika bwana, karibu bwana.
Haya.
Umeona sasa? Kwa hiyo inafika tu lazima tuelewane. Kwa sababu hii mipango inahitaji umakini sana.
Ah!
Oya vipi?
Chezi, shehe, ndugu yangu vipi?
Oya. Da.
Mbona uko hivyo?
Ndugu yangu na matatizo yani hatari. Yaani bora hata nimekutana na nyinyi. Si mnamjua dadangu Vai eh?
Si yule rasi?
Ndio.
Anamjua.
Sasa jana tulikuwa hospitali kule. Sasa katika tulivyoenda hospitali ikaonekana ana ugonjwa wa tumbo, umeona eh? Na tumerudi leo asubuhi kama saa 4 hivi, umeona? Kwa sababu tumerudi hatuna hela, umeona? Na daktari pale ameniambia ili ugonjwa wake upone kuna dawa inahitajika 150,000. Hivi nashukuru hata nimekutana na nyinyi hapa. Yaani mniweze kunisaidia ndugu zangu. Yaani nimehangaika tangu asubuhi. Alafu cha kushangaza sasa, nadhani mnamjua rafiki yangu Blai.
Ndio tunamjua.
Blai nilimpigia simu tangu asubuhi kama mida ya saa 5 hivi. Akaniambia basi saa 8 fuata hiyo hela, mimi 150,000 mimi nitakugea wewe ukanunue hizo dawa mtibie dada yako. Mpaka sasa hivi hapatikani ndugu yangu. Nimejaribu kumtafuta sana.
Ngoja kwanza. Wewe si ndugu yetu. Huyo mtu uliomzungumzia anataka kukusaidia wewe Brian. Hapa kuna sehemjua. Cha kwanza ni muongo, pili ni tapeli. Hakuna mtu hapa asomjua Brian ni tapeli. Si umenielewa? Huyo kama alikuahidi iko kitu kukitimizia, ndugu yangu sahau. Wewe jua tu cha kufanya unafanyeje mradi umuokoe dada yako.
Sana. Alafu kitu kimoja ambacho labda ulikuwa ukijui. Yaani yule mwamba utamwona tukavaa kepu. Sawa. Alafu yani neno yani kulikataa yeye haliwezi. Na yeye hawezi vile vile. Yaani yule ni mtu kwenye mwamba fai. Yaani kusema bwana kile kitu mimi sina. Yaani hizo na yeye hawezi kabisa.
Hawezi.
Yaani mimi unaona mtu akuvimba mikepo kivaa nini misami nini sometimes unaweza kama nakapiga suti. Maisha hana yule mwamba si unamjua baba kwa yule bwana kutapeli.
Sawa jamani, sasa samanini kama nitakuwa ila mngenigia hata chochote labda kama Kisumu, tafadhali nakuomba ndugu yangu.
Ni kweli ndugu yangu, labda nikwambie ukweli. Siri ya mtungi siku zote ajuaye kata. Umeona hapa nyinyi mimi na ndugu yangu, hapa ndo tulikuwa tuna jaribu mambo yetu au dalali udalali, kama tunaweza kupata hata dalali ya viatu nini, umeona?
Kula kwenyewe tu jana.
Ndo tupo njaa. Lakini tukifanikiwa kwa sehemu tunazopita njacha hapa kutokea hapa, we ndugu yetu hatuwezi kukutupa.
Oya. Mimi naona wacha tuende. Wewe usijali, tuko pamoja. Sawa. Wewe usijali.
Na.
Sozi, pole sana ndugu yangu. Ila Brian sio mtu wa kumtegemea. Yule smart wa bure, lakini pangu pakavu tia mchuzi. Pole bwana ndugu yangu.
Pole ndugu yangu.
Sawa?
Sawa. Wewe kaza. Wewe pambana. Unajua?
Ila sisi taunaniliu. Yule sio.
Hiyo sio yule.
Jamaa.
Dada, inuka nikupe dawa. Dada, pole sana. Na nimekuletea zile dawa ambazo aliziandika dokta. Nimenunua zote zimetimia. Kwa hiyo kuwa na amani, utakunywa na utapona kabisa. Ngoja nichukue maji.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu? Hapa sisi tushangaika sana. Lakini hadi sasa hivi tushafeli. Sasa hapa mwanangu hata sielewi tunafanyaje hapa.
Yaani kama ngoma hapa nagwa. Ngoma ngumu.
Kama hapa ishadunda hapa.
Bwana tuachane haya bwana. Unajua si wanaume. Kila kitu kitaenda sawa. Ila mwanangu yeye naye kazidi bwana.
Alafu unajua na ndio maana mimi mwenyewe nakukubali. Kwa hiyo upo akili yako kama yangu.
Umeona eh? Nikupenda mwangalia tukubali. Nikupenda mwangalia jicho la kushoto la shetani. Yaani kweli unajua yule mtoto yani yule ana mambo yake. Unaelewa eh?
Alafu kitu ambacho mimi kinishangaa hapa hii 5,000 10,000 tu sina. Hata kama ndio ningekuwa nao ndio ningempa kwa jinsi yule mdogo anapojisikia.
Pole sana. Kuwa na amani. Nimepambana, pesa imepatikana, dawa zote alizoziandika daktari zimepatikana. Na amesema baada ya muda mchache tu kama nusu saa utakuwa uko sawa kabisa. Pia hizi dawa zinatakiwa unywe kesho asubuhi tena saa 4. Sawa?
Asante.
Na akija Chozi nitamuelekeza hilo. Na mimi kesho asubuhi mapema tu nitakuja nikuone. Pole sana dada. Na Chozi hajarudi bado.
Bado hajarudi.
Basi sawa, mimi nitamtafuta Chozi, nitamwambia kuwa arudi nyumbani na nitamuelekeza jinsi ya kutumia hizi dawa. Azingatie hizi dawa, maana unatakiwa unywe tena kesho saa 4.
Asante.
Ah dada, kuwa na amani.
Oh, wewe moyo nakujua nichangie 10. Mia sina.
Yule mshikaji anajisikia toka apate dada yake.
Ah!
Tena.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba Lusaka.
Yaani tukikuona tunajua bwana wewe ndio.
Vipi ndugu? Yes.
Unajua kwanza huyu bwana wewe baya huna. Unajua watu wanamsemea kwa mabaya tu. Mara kuna dogo moja bwana, kuna dogo bwana anakuongelea vibaya. Eti mara kazulumu kiwanja huko, mara kafanya kitu gani huko gani, mimi namtafuta. Wa mwambia sisi tupo. Bado una baya
Labda nikwambie kitu kwa Brian, sawa? Unajua yule dogo kwanza anajisikia.
sana.
Si umeelewa? Sisi hata tukikaa naye maskani ni mtu ambaye anajifanyia uko bize bize kipekee yake peke yake, kisa dada yake si una nini nilio, afu na dada yake ana roho mbaya.
Kwanza najua kwamba 5,000 2,000 hatukosi jinsi ulivyo. Unajua utatupa tu. Ila bro, kwanza wewe una baya. Blaza wewe mtu mmoja mzuri sana. Mimi unajua huyo dogo mimi unajua niliumia, anakuongelea wewe mabaya. Brown sijui mimi anipi, sijui Brown kazulumu kiwanja cha watu, Brian si mwanangu dadangu sikamfanya kitu gani ninapotafuta nitapeli kapia.
Mimi najua mimi anipi.
Wewe mpige Brian, sisi tuko wapi? Hapo tunajua utapita tu bro.
Sawa. Bila shaka hapo mnamzungumzia Chozi, si ndio?
Kanyoa kama shorwe. Kanyoa hivi. Hapo na vinywele hivi.
Sawa. Mimi labda niwaambie kitu kimoja tu. Pia kiwakaya akilini mwenu. Kwa kila aonaye thamani ya mwenzake hupata thawabu katika ufalme wa Mungu. Ah, poa.
Sawa, unajua nini kwambia Brian?
Blaza.
Wewe una baya. Sawa.
Haina shida.
Haina shida. Hivi kweli wewe yule
Wa kutoa laki na nusu.
anaitwa wapi?
Ananuka njaa.
Dai. Kaka. Wewe
Vipi ndugu yangu?
mkono wa nini? Mkono wa nini? Kaka laiti kama ungehitaji kunipa mkono ungenisaidia tangu mwanzo. Nimekuja tangu saa 9 hapa, umeniahidi mwenyewe. Umeniambia saa 9 njoo uje kupokea hiyo hela uende ukamtibie dada yako. Kaka nahangaika mimi kukutafuta wewe na umeniahidi wewe mwenyewe tena kwa kinywa chako. Njoo saa 9 uchukue hiyo pesa uende ukanunue dawa umtibie dada yako. Laiti kama huo mkono wako ungekuwa mwema ungenipigia mimi simu tangu mapema tungeonana.
Kingoi, nisikilize, nisikilize.
Hakuna cha kingoi. Kama una hela unaongea hii kaka dunia tu. Wewe unanisumbua kaka, mimi dadangu yupo anaumwa. Leo na sasa mimi nakwambia hivi, hii dunia tu. Haki ya Mungu nakwambia hii dunia tu. Tutakuja kukutana uraiani tena. Kwa mara ya pili. Tutakuja tuonane. Kaka shida yangu wewe umeona ya kijinga. Dadangu mimi umeona hana thamani. Mimi kuja kukuangukia wewe kutafuta msaada umeniona mimi sina akili, si ndio hivyo? Sina watu wengine wa msaada. Sawa kweli nilikuwa sina ndio maana nikaja kwako. Lakini wewe umeniona mimi kama chizi, mbuzi fulani tu. Nashukuru kaka, haina shida kwa msaada wako. Haina shida. Ila hii dunia kaka tunahangaika, tutakutana. Wewe uwezekani uniahidi mimi kitu alafu leo tu hivi yani. Safi. Ila nasemaje? Hii dunia tu kaka. Tutakuja tuonane. Tutakuja tuonane kwa sababu huu ni udanganyifu, hata Mungu anaona. Ili jambo anashuhudia. Ila hii dunia kaka tunahangaika, tutakutana. Fresh. Tutaonana. Fresh.
Chozi.
Hakuna chochote. Kaka wewe muongo na nimeambiwa kwanza tapeli. Mshamba wewe.
Dada, sister.
Dai. Sitaki hata kukuona kaka. Nilishakukata tangu kwenu. Yaani ukutaka kabisa kunisaidia na mimi sitaki undugu na mimi tena.
Naomba unisikilize.
Naomba unisikilize Blai. Nisije nikakujazia watu. Kaka usione kama wewe ndio wa kwanza kuliona jua. Sisi ndio tulioungua na hilo jua. Kwa hiyo kaka toka. Mshamba wewe. Wewe kunikatalia mimi kuni.
Kwani kuna nini? Nini shida?
Dada unatembea unaongea?
Sasa unaniona kabisa natembea mwenyewe au?
Mbona sielewi dada. Dada nilikuacha unaumwa.
Ulikuwa wapi?
Ah, tuache nayo kwanza.
Nisikilize nikwambie Chozi. Najua kwa nini unapaniki. Sikiliza nikwambie Chozi. Najua kifikra na mawazo labda ulichanganyikiwa kwa sababu ya kuumwa kwa dada. Ila kunipigia mimi simu sipatikani, sio kwamba nilikuwa ninafanya kusudi. Sikuwa na simu. Na hapa nimebaki na laini tu. Baada ya kuona nimekwama kwenye mihangaiko yangu na nilivyomuona dada anaumwa sana, ukweli mimi niliamua kufanya maamuzi haya. Hodi. Kaka, hodi.
Karibu.
Asante bwana.
Oho, ndugu yangu vipi?
Fresh vipi? Vipi kaka?
Habari vipi?
Ah, nashukuru Mungu.
Karibu.
Kaka, samahani sana bana kama nimekuja ghafla bila taarifa kwako.
Ndio. Bila samahani.
Kaka, mimi kilichonileta hapa nina shida. Shida yangu mimi kaka, nina dharura ya mgonjwa na ninahitaji uniazime pesa. Ninaomba uniazime kiasi cha pesa kama 150,000. Nina dharura ya mgonjwa. Mwisho wa mwezi nitakurudishia pesa yako yote.
Kaka, mbona kama unanijoki vile? Eneo yako 150,000.
Unajua hili swala limekuja ghafla sana. Kweli pesa ninayo, lakini ipo kwa watu kwenye mizunguko ya kibiashara. Na mtu aliniahidi atanipa leo, lakini nimemfuatilia, ameniambia hajakaa sawa. Kwa hiyo nikasema ngoja nije kwa ndugu yangu nipe hicho kiasi 150,000. Tena inawezekana hata mwisho wa mwezi isifike, mimi nikipata nakuletea.
Kikuwa ndugu yangu, hela mimi hapa sina ndani. Hivi niko natoka hapa naelekea kibaruani nikatafute pesa. Hivyo naomba tu nisamehe kwa hilo.
Ah, basi sawa ndugu yangu, mimi hapo sina jinsi. Yaani hapa nafasi ya mwisho iliyobaki naona tu bora nikauze simu yangu. Nitakachokipata nijaribu kutatua matatizo yangu. Basi haina shida. Ilikuwa hilo tu kaka, samahani kwa usumbufu. Usijali basi, pole kwa usumbufu.
Hapana. Hiyo simu nilikuwa pena ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Ni hapa simu yangu, si unaijua? Nimenunua 400,000, lakini angalau nitaiuza tu 250,000.
Basi sawa, nimekuelewa. Unaonaje nikupe 150,000 simu? Uniachie mimi ndugu yako.
Yaani kama anafanya maamuzi ya kuuza simu, manake sitouza tena 150,000. Sababu najua kabisa simu nimenunua 400,000. Angalau ningepata mtu hata nipe 250,000. Ili 150,000 nikamaliza matatizo yangu. Hiyo nyingine nikanunua hata kasimu kadogo cha kujishikia.
Ukiniuliza mimi simu, ipo siku utakwama, utakuja kwangu hapa kuliko kumpa mtu baki. Uone kama kidogo utakuwa na changamoto hapo. Niuzie simu bwana.
Kwa hiyo 150,000 unayo.
150,000 ninayo.
Ah, sawa.
Asikuwa kuchukulia.
Sawa kaka. Kwa tu kabisa laini.
Sawa.
Baada hapo nilifanikiwa kupata pesa na kumnunulia dada. Nilikuwa ninajua umesharudi nyumbani na unajua haya yote. Nisamee mimi kama itakuwa nimekukosea.
Yaani Blai, unajua nini? Ni yaani dunia tu inavyo ndio hivyo. Blai. Blai. Kusema ukweli nilipatwa na jazba sana baada ya kuona kama unanidanganya, ndio maana nilikuwa natoa maneno makali namna ile. Ila yote yalikuwa kwa ajili ya dadangu ili apone. Kaka, nadhani hata ungekuwa na wewe lazima ungekuwa na uchungu. Dada, mwambie basi Blai mimi anisamehe, nimekosa, najua nimekosa. Blai, tafadhali naomba unisamehe.
Brian kakaangu, kiukweli mimi nakushukuru sana, na umefanya kitu kikubwa ambacho hata ndugu yangu ameshindwa kukifanya. Mungu akubariki sana kakaangu. Naomba pia msamehe mdogo wangu.
Kuwa na amani. Kuwa na amani sana. Kibinadamu unatakiwa fikiri kabla ya kutenda. Kuwa na amani.